Hello watu wa Mungu, karibuni RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibuni katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, na kuomba kwanza usisahau kusubscribe, comment, like na kushare hii video kwa wengine. Watu wa Mungu, mara nyingi sana tumekuwa katika maisha yetu tukiandamwa na mikosi, magonjwa yanayojirudia rudia na shida nyingi sana ambazo zinatupelekea hata kushindwa kufanya kazi zetu vizuri, hata kushindwa kufanya biashara zetu vizuri, hata kushindwa kujumuika na watu mbalimbali katika mambo ya maendeleo katika jamii zetu. Na unaweza ukawa hayo magonjwa, unaenda hospitali unapata dawa, yanajirudia tena baadaye. Unaenda unatibiwa, yanajirudia baadaye. Unakuwa hata uelewi ni kwa nini mimi nasumbuliwa na haya magonjwa, ni kwa nini nasumbuliwa na hii mikosi. Kila kitu ninachokifanya akiendi vizuri, kila kitu ninachokifanya kinavurugika. Mtu wa Mungu, leo nimekuja na somo la laana. Laana ndiyo inayopelekea mambo hayo katika maisha yetu. Lakini laana ni kitu ambacho kimekaa kiroho sana. Kwa macho ya kawaida, kwa uelewa wa kawaida, unaweza usikubali kama una laana. Unaweza ukatae kabisa, ukaona kama wanakuonea na kukusingizia, ukajiona kuwa wewe uko vizuri sana. Sasa laana ni nini? Laana ni kukosa kutembea katika upendeleo wa Mungu. Tunajua sisi wote tuko katika upendeleo, katika ile neema ya Mungu. Sasa unapokuwa hauwezi kutembea katika neema hizo na katika upendeleo huo, ndipo ambapo pale unapokuwa maisha yako yametawaliwa na laana. Na kuna aina nyingi sana za laana ambazo zipo katika maisha ya watu mbalimbali. Kuna laana kutoka kwa Mungu pia. Pale ambapo unakataa kumtii Mungu, unakataa kusikiliza maagizo yake, unakataa kufanya vile ambavyo anataka ufanye, unajitafutia laana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu kaa kwa utulivu uweze kujua na kufuata vyote ambavyo Mungu anataka ufanye. Kwa kuwa utakavyofanya hivyo ndipo ambapo ule upendeleo na neema ya Mungu itakuwa katika maisha yako. Na aina nyingine ya laana ni laana tunaopata kwa wazazi wetu. Maneno tunaongea kwa watoto, maneno walioongea kwa watoto wazazi wetu yanatupelekea sisi kupata laana. Utakuta mzazi kinywa chake kimejaa matusi tu, kimejaa maneno ya ovyo tu, kimejaa maneno yale ambayo hayana baraka hata kidogo kwa mtoto wake. Sasa ndugu mzazi, unapoongea hayo maneno mabaya unatengeneza laana kwa mtoto wake. Kwa mfano, nachukua mfano, utakuta mtoto amekosea kidogo tu, mama au baba anatoa maneno ambayo hayaleti furaha hata baraka kwa yule mtoto. Utasikia, ndio maana wewe hauna akili, ndio maana upo upo tu, mwangalie kwanza. Sasa unavyofanya hivyo, unavyosema ndio maana hauna akili, ndio kweli inatengeneza hiyo laana ya kutokuwa na akili kwa mtoto wako. Baadaye shule anafanya vibaya, afaulu, unasikitika, unahuzunika. Kumbe ni maneno ya kinywa chako ndio yaliyopelekea mpaka mtoto akawa hana akili. Na kuna laana zingine sisi tumelizi kutoka kwa wahenga huko ambao hata hatukuwaona. Kwa maana kitu chochote kinachofanyika kinafanyika mpaka kizazi cha nne. Utakuta wewe labda ndio kizazi cha nne ambayo hiyo laana imekupata, kumbe babu wa babu yako ndio aliongea maneno, babu wa babu yako ndio alifanya hivyo vitu. Lakini wewe utajikuta tu unafanya hivyo vitu bila kutegemea, bila hata kujua vimetoka wapi. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni laana. Kuwa unajua kuwa unatembea katika kutokuwa na neema ile ya Mungu na kutokuwa na upendeleo ule wa Mungu. Na kuna laana zingine tunajitafutia wenyewe sisi watoto, sisi watu wa Mungu, mwenyewe kwa kufuata, mwenyewe kwa viungo vyako, mwenyewe kwa kila kitu chako unajitengenezea laana. Utakuta mfano tabia ya uzinzi, tabia ya usherati. Wewe unajua kabisa wewe bado hujaolewa, unajua kabisa wewe hapo unazini, unajitafutia laana, unajitafutia laana, unajitenga na ule upendeleo wa Mungu wako, unajitenga na zile neema za Mungu wako. Utakuta zingine mauaji. Wengine wanaweza wakasema mimi sijaua, lakini kuna utoaji mimba nao ni uuaji.
Kutokana na kitendo hicho unachokifanya, ule upendeleo wa Mungu unakuwa mbali nawe. Unajitenga kabisa na upendeleo wa Mungu na unakuwa hauna neema ile ya Mungu. Sasa utajuaje kama mimi na laana? Mtu wa Mungu, ukiona kuna magonjwa na kurudia rudia mara kwa mara, jua kuwa una laana. Kwa hiyo unatakiwa ufanye toba, umombe Mungu akusamee, umombe Mungu avunje hizo laana. Pia utakuta umeandamwa na mikosi, kila kazi unaofanya haifanikiwi, kila biashara unaofanya haifanikiwi, kila miradi unayoandika upeleka kwa wadau mbalimbali haifanikiwi. Jua kuwa una laana. Kwa tafuta, pambana kupata huo upendeleo wa Mungu na kupata hiyo neema ya Mungu katika maisha yako. Utakuta kingine ni ugumu wa maisha. Lakini ukija kuangalia wewe una kila kitu cha kukuwezesha wewe kuishi maisha mazuri, lakini unashangaa tu ugumu unakuja from no, yani kutoka sehemu hata hujui umetoka wapi ugumu. Mtu wa Mungu, ukiona hivyo jua kuwa una laana. Hebu fanya upate kutoa hizo laana katika maisha yako ili uishi kwa ule upendeleo wa Mungu wetu. Na ukiona pia una ile hali ya kutaka kujiua, yani unawaza kufa kufa tu, yani hautaki hata kuishi, jua kuwa una laana inayokuandama. Mungu hakutuumba sisi tuwe na roho hizo za kutaka kujiua, za kutaka kuwaua wenzetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiona wewe upo hivyo, hebu fanya hima, tubu, fanya toba, funga na kuomba ili uweze kupata kibali kile na upendeleo wa huyu Mungu wetu. Na ya mwisho kabisa ni kuvunjika kwa mahusiano au ndoa. Utashangaa kila mtu unaokuwa naye katika mahusiano, yani inakuja tu usiku, hata hakuna sababu yoyote, mahusiano yanavunjika. Umeolewa lakini wewe unataka kuvunja hiyo ndoa, yani hakuna sababu kubwa yoyote, hakuna sababu, lakini unataka kuvunja hiyo ndoa. Jua kuwa kuna laana ya ukoo inayokutawala, kuna laana ya wahenga wako labda ipo, au kuna laana ya wazazi wako waliongea maneno mabaya kwako wewe. Sasa mtu wa Mungu, hebu tupambane. Ukijijua kama una hizi dalili, pambana na Mungu wako, fanya toba iliyo kamili, muombe Mungu akusamehe na kuvunja hizo laana ili uweze kutoka katika mkondo wa laana ili uweze kuishi vizuri. Asanteni sana watu wa Mungu. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Na kuomba mtu wa Mungu usisahau subscribe, comment, kulike na kushare hii video kwa wengine. Asanteni sana. Mungu anatupenda.